It is one of the biggest tragedies that shook the nation in 2018. 47 people were killed and an entire village affected. So much so that 7 months on, survivors are still struggling to rebuild their lives. Our reporter Maryanne Nyambura visited those who survived the Solai Dam tragedy and brings us their stories.
Siku hiyo kwenye yenye ilikuja maji nilikuwa kazi. Sasa tangu hiyo sijarudi kazi huku, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimebebwa na maji nikagongeshwa mawe pande hiyo ya nini ya bafu. Sasa kugongeshwa bafu, sasa siwezi fanya kazi ngumu kwa sababu ya bafu iligongwa. Sasa nikaona nikirudi huku nitakuwa ninaumia mwili, nikasema nipumzike nyumbani.
It is an episode that 34-year-old Teresia Njeri will live to remember. She lost her father and 6-year-old daughter in the Solai tragedy in May. We meet her at her home area in Solai, reliving those moments, taking a toll on her. Before the fateful day, Teresia picked macadamia nuts at the Patel farm. She says life has never been the same for her and her 13-year-old son, who survived the tragedy.
Saa hii sasa maisha imekuwa ngumu saa hii juu bado nakumbuka hiyo walikuweko, sasa wakaenda. Sasa ukikaa unafikiria maneno, unasema afadhali hata vitu zote zilienda, singeenda na watu wabaki.
Her neighbor, Jane Kibe, is also struggling to fend for her 5 grandkids left behind by her 43-year-old daughter.
Ninaona maisha ni ngumu kwa maana venye kama hiyo watoto walikuwa nakaa na maisha yao mzuri hawana. Sasa inazidi ni mimi ndio niwasaidie.
The magnitude of this tragedy leaving some of the victims stuck in a dark place. Many here are unsure they will heal the emotional wounds.
Tunajaa. Watoto wetu tunaona hawatafungua shule mwaka ujao mwezi wa Januari, kwa sababu sisi hatuna kitu. Hata chakula kile tulipewa na Red Cross, tulipewa chakula cha miezi 3, sasa ni miezi 7. Tulimaliza kitambo, hata saa hizi wengine wetu wanalala njaa, na huo ndio ukweli.
When the waters of Solai Dam came gushing through this village, it left behind a trail of destruction. 7 months on, entrepreneurs and tenants still feel neglected despite efforts by the government to bring the situation to normalcy.
Hiyo business yangu ndio hii hapa nyuma, ilikuwa na clinic, consultation na lab. Hizo vitu nilikuwa na estimate at 0.6 M. Si unaona? Sasa zile pesa sioni pahali popote zitakuwa factored in hii time ya compensation. Watu wenye naona wakishughulikiwa na wakujengewa, watu wa mashamba wenye walipoteza nyanya zao ziko kwa farm, sikii penye watapelekwa.
Hatu kupata usaidizi kamili yale tulipewa. Nilikondesha hii nyumba juu ya hiyo wa vijana na hizi mbili, hii na hii. Nasema tu watatoa usaidizi, hatujaona usaidizi tangu siku ya shilingi 30,000 hiyo, 30,000 hiyo walitupea ati ya kukondesha nyumba. Hakuna kitu ingine wametoa.
Hardest hit by the tragedy was Solai Nyakinyo Primary School. The school lost 14 children and one teacher who succumbed to her injuries. Today, the head teacher sees a silver lining.
When we did the KCPE last year, we didn't expect what happened because our children, the mean score improved by 33 from what we had scored last year. And we had children who were able to score 300 and above marks.
Concerted efforts by the Kenya Red Cross, national and county governments and well-wishers has since seen the rebuilding of houses and improvement of infrastructure in the area.
Tumewekewa lami kutoka maili 10 mpaka inaenda hivyo mpaka Subukia all across, lakini feeder roads bado. Feeder roads bado, kuwekewa mashamba mchanga bado. Hiyo ndio tunaomba serikali sana, kwa sababu naona tunaelekea Januari mwezi wa pili tunaanza kulimalima huku. Kwa hivi sasa hapa ni mahali inajengewa ni Red Cross, na wamefanya kitu mzuri, wako na mpango mzuri, wamejaribu kutuinua kwa sababu after 2 months tutatoka kwa ile manyumba tulikuwa tumekomboa na tutarudi kwa makao yetu ya Ya kitambo.
Despite the dark cloud left behind by the May 2018 tragedy, residents of Solai are hopeful that perhaps in the new year, a new dawn will usher in good tidings. Maryanne Nyambura, Citizen TV, Nakuru County.